Ukizungumzia Simba yangu unazungumzia maisha yangu. Kwa hiyo najisikia kuzungumza chochote kile na siogopi, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Naelewa kuna changamoto, naelewa kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo binafsi sitaki kuzungumza sana, lakini ninaamini Simba safari hii ni Simba ya ubaya ubwela season 2, Simba ya moto, Simba ambayo haitoshikika ya kama kila mchezaji atatimiza majukumu yake. Ya, kwa hiyo binafsi sina mashaka na usajili ambao umefanyika. Kikubwa tunasubiria tu dakika 90, tunasubiria tu ligi inaanza tarehe ngapi?
Tarehe 16 ngao ya jamii.
Huo ni ufunguzi wa ligi, si ndio?
16 kuna timu zinacheza tarehe 16. Ila tunazungumzia hapa ni Simba na Yanga kukutana tarehe 16 kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya jamii, yes. Ufunguzi huo. Ya, kwa hiyo ligi pia inaanza tarehe 16.
Kuna timu zinacheza.
Okay. Sawa, mimi nafikiri tunasubiri kwa hamu sana. Unajua sisi wachezaji wetu hatujawaona. Si unanielewa? Kwa hiyo
Ila mmewaona wapinzani wenu wakina Ekuu, sijui wakina Dumbia, kuna mechi walicheza hapa Rwanda.
walicheza mechi ile ya Rwanda sasa da.
Hujaelewa kabisa.
Acha tuone. Lakini mimi
Hujakielewa kabisa kikosi cha wapinzani wako.
sijaelewa chochote kwa kweli. Lakini acha tuone. Acha tuone. Ligi inakwenda kuanza, ya maisha yetu kidogo sasa yataendelea kuwa na nuru.
Tunenepe au tukonde, wataamua wao.
Wataamua wachezaji sasa. Watukondesha watunenepeshe. Lakini naamini kabisa huu ndio mwaka ambao naenda kuvaa suruali saizi 38 mpaka 40 sababu nitakuwa kibonge kupitia Simba.
Kunenepa.
Simba ni sports, ukichukia Simba umechukia maisha.
Hapo
Hapa nimekonda.
size 38.
34. 34 mimi navaa. Hii jeans, hii pesa 34.
Kwa hiyo K, tumalize na ile ya mwisho, mmepoteza mara 5 mfululizo kwa mtani wenu. Tarehe 16.
Ni mbaya, usirudie rudie.
Tarehe 16 tukaone itakuwa ni mechi ya kisasi cha namna gani au mnajipangaje kwenda kukutana naye?
Nafikiri tumalize swala la Simba Day kwanza. Alafu tutazungumzia ngao ya jamii kuanzia tarehe 11, 12, 13, muda bado upo. Sasa hivi jukumu letu ni kuhakikisha kila mwana Simba anakuja uwanjani tarehe 10 na ananunua uzi wa mnyama mpya, uzi wa kuskani.
Uzi wa hatari.
Balaa zito.
Kadia Dora.
Zote.
Anakuambia semaji umetengenezwa Italy.
Hatari huo. Ulivyotoka Italy ukaja kuthaminishwa England pale.
Lakini zile zilizovuja zilikuwa ndo za kweli.
Uzi umepita karibia nchi 10 ya 11 Tanzania.
Tangazo. Utakata. Mbele yetu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club K Mziwanda. Tunakuzungumza naye Mafinga hapa, baridi ni kweli kweli kweli, nimemnyoosha K. K, kwanza unyama?
Unyama mwingi, ubaya ubwela. Season 2 is back.
Ubaya ubela umerudi na nakwambia msimu huu tunaongezea part 2.
Season 2, yes. Hiyo ndio slogan pendwa ambayo hata wapinzani wetu wanaipenda kuitumia. Ya, kwa hiyo hii ni ubaya ubwela season 2. Mafinga wametisha sana sana sana.
Mafinga imeitika kweli kweli.
Na kila aliyekuja Mafinga lazima aondoke na mafua. Hiyo ni sheria ya kwanza. Hususan mimi hapa.
Mwenyewe nishapata pata.
Hizo rasta check ni vumbi.
Zimejaa vumbi. K, uzinduzi unafanyika hapa lakini wana Mafinga wameitika kweli kweli. Tofauti ya mashabiki wa Dar es Salaam na mashabiki wa Mafinga kwa wewe umeiona ni ipi?
Nafikiri wanadawa kila siku kwa sababu wanaiona timu ya tofauti, wanaiona timu, waona watu wao ambao wanawapenda kila siku, kwa maana ya mashabiki, kila shabiki ana shabiki yake. Kwa hiyo wanamuona Ahmed kila siku, ni tofauti na mashabiki wa mkoani ambao hapa, kwa mfano hapa Iringa timu inapita tu inaenda labda Mbeya hivyo, lakini leo tumekuja hapa maanake kama ni Ahmed wamemuona, wamezungumza naye, wamepiga naye picha, sio unanielewa? Kivutio cha kwanza cha miongoni mwa kivutio ambacho tupo nacho ndani ya Simba Sports ni msemaji wetu. Hiyo lazima tumpe maua yake, wakubali ni hivyo, wakatae ni hivyo. Msemaji wetu amekuwa ni mtu ambaye Anawavutia mashabiki wengi sana hata upande wa pili.
Hata wa upande wa pili.
Kwa hiyo ni kivutio pia ambacho kinawafanya sehemu alipo lazima watu wawepo. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye nyota yake ni kali sana. Kwa hiyo nawapongeza wana Mafinga na watu wa mkoani kama unavyoona hivi. Kukiwa na jambo, unajua mkoani kuwa na mambo kama haya kidogo ni mara chache sana. Kwa hiyo limetokea leo na nafikiri na ndio maana unaona wamejitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yao, na ukizingatia kwamba Simba safari hii ya kesho inakwenda kuzindua jezi, lakini namna usajili ambao umefanya, na hii ndio raha ya mpira. Hii ndio raha ukipenda timu kutoka kwenye moyo wako bila kuwa na mihemko. Unaona wana Mafinga hawakukumbuka mateso ambayo tumeyapata, kupoteza mara 5 mbele ya mtani, mara sijui kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini wana mahaba na mapenzi ya dhati kwa timu yao, na ndio maana umeona wameacha shughuli zao, wapo ndani ya viwanja hivi wakishuhudia Simba Sports.
Mziwanda, kuna mashabiki ambao nyuma walikengeuka au tuseme kwamba walikuwa na mihemko kama ulivyosema wewe ile ya kupitiliza, na ikafikia hatua mbaya baina yao na maybe uongozi wa klabu au mashabiki wenzao. Wameanza kujirudi sasa, tunawapokea.
Hilo sasa ni swala la kuachia viongozi, kwa sababu wakati wanazungumza walikuwa wanazungumza juu ya uongozi. Hawakuwa wanazungumza juu ya K, juu ya Mzalamu, juu ya Pasimilioni, juu ya nani. Walikuwa wanazungumza juu ya uongozi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya uongozi wao kuliamua hilo. Kwa hiyo binafsi mimi nafikiri sina comment nyingi juu ya hilo, lakini cha kuzungumza
Wewe sasa kama shabiki mwenye mvuto mmoja
tu ni kwamba haukatazwi mtu kutoa maoni yako, haukatazwi mtu kuzungumza juu ya mwenendo mbaya wa timu yako, na una haki pia ya kuukosoa uongozi pale ambapo unaona vitu haviendi sawa, ni haki yako, lakini tafuta namna nzuri ya kufikisha mawazo yako na mchango wako kwa namna ambavyo timu yako huwa inaenda. Na mzungumzaji waga anazungumza mara moja, lakini mropokaji huwa anaropoka kila mahali ambapo anataka kuropoka, ila anayefikisha ujumbe kwa nia njema ya klabu huwa anazungumza mara moja, anaacha. Mbona sisi tumezungumza mara moja, tumenyamaza, tumeacha viongozi wafanyie kazi yale ambayo tumeyazungumza. Kwa hiyo binafsi mimi nafikiri tupunguze mihemko. Mihemko haisaidii. Ya mwisho wa siku utabaki tu na kudhalilika, kwa sababu wana Simba watanunua jezi, wana Simba wataenda uwanjani. Hauwe na nguvu hiyo yani huna hiyo power ya kuwashauri ama kuwashawishi wana Simba wasifanye mema juu ya timu yao eti kwa sababu tu kuna vitu haviko sawa. Hiyo nguvu haipo. Umenielewa? Kwa hiyo asitokee tu mwehu mmoja amekurupuka huko na madeni yake na nini, akaja akaropoka eti yo sijui watu wa Simba hawa 20 Simba Day hatununui jezi.
mpaka Mangungu aondoke.
Hiyo nguvu hawana. Wamsubiri mwenyekiti amalize wakati wake, ataondoka tu. Sio, umenielewa? Kwani toka Simba imeanzishwa mwenyekiti alikuwa Mangungu tu. Walikuwepo wakapita wakaondoka. Kwa hiyo kuna wakati unaona hata ukizungumza, sisi mwaka jana tumepiga sana makelele, lakini hakuna ambacho kimebadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku nasema acha busara itumike na hekima, kukaa kimya pia sometimes ni busara sana.
Uongozi msimu huu wamesajili vyuma kweli kweli. Tumeona wameitikisa Afrika, wametoa mchezaji Mamelodi Sundowns, lakini pia kadhalika Kenya Benjamin, lakini na hata hapa Tanzania mchezaji kama Soa alikuwa ameimbwa sana msimu uliopita, mechi 13 mabao 13. Msimu huu yuko ndani ya Simba ambayo imekamilika kweli kweli. Tutegemee kuona Simba ya msimu huu ikiwa ni Simba tofauti zaidi. K.
Nafikiri kwanza hayo ndo matarajio yetu sisi kama wana Simba, kuiona Simba ya tofauti, na ni kwa sababu ya sajili ambazo sisi tumezifanya. Tuna imani. Kikubwa ni sisi mashabiki sasa kutimiza pia. Sisi mara zote huwaga tunatimiza majukumu yetu.